Kakamega, Vihiga, Bungoma wamekuwa wakipigia His Excellency Right Honorable Raila Odinga. Hapo si ni ukweli? Kura zetu za Waluhya zimekuwa zikienda kwa Raila Amolo Odinga. Mimi mumeleta mada, wacha niongee. Sasa mimi nataka kuwaambia hivi, huyu Musalia na Wetangula ninakumbuka mzuri sana Musalia Mudavadi akisupport Raila Odinga. Hapo Musalia alikuwa mwingine clean kama pamba, mlikuwa mnasema vile Musalia ni mzuri. Wetangula akakuja akasupport Raila Odinga, kura zote zilikuwa zinaenda kwa baba. Watu wangu wa Western, mimi nataka kuwaambia hapa, mtu ambaye amekuwa akituchezea kwa hii muda yote ni Raila Odinga.
Koso bedo ni speaker moro nitie, loso dire kode ka.
Watu wetu na jamii yangu nataka munisikie hapa. Watu wetu nataka munisikie hapa. Wakati Wamalwa alikuwa, hatukuwa tumechanganyikiwa vile tumechanganyikiwa saa hii. Wamalwa akafariki. Nakumbuka historia inasema kuwa nyota ya Wamalwa mwenye alichukua akakuja na ng'ombe kwa kaburi ya Wamalwa akachukua nyota ili Waluhya waende kuchanganyikiwa. Si mnamjua? Sitaki kutaja. Mnamjua huyo mjamaa alikuja na ng'ombe mingi akazunguka kaburi, Waluhya wakachanganyikiwa, wakaanza kumpigia yeye kura.
Amina.
Nyinyi mnajua huyo mzee. Sasa wacha niambie jamii yetu, wacha niwaambie jamii yetu, na mimi utaniuzia uoga.
Order, order, nani? Hii ni bunge bwana, my friend. Order, order.
Wacha niambie jamii.
The moment unapiga kelele nitapea time tena. Na ataongea mpaka 1 hour na mwaka muende. Mimi kama mimi ni speaker hapa sitaki mtu ambaye anapiga kelele hapa nje. Raila si baba yako. Raila, Raila, Raila.
Kwani mmezima torch?
Raila ni mwanasiasa na Raila si baba yako. Raila ni Raila. Wacha Raila kama nisikie, wacha ongee mada yako. Ukikuja utakuja kwa utataka.
Hata yeye Raila si baba yake.
So ongea.
Hata yeye Raila si baba yake.
Sasa watu wetu kutoka Western ni sawa, mimi nasema
Raila yuko kwa mada.
Kwani yeye naye Raila ni baba yake?
haya sawa. Sasa si unialau niongee.
Sawa, amesikia sasa. Sasa ongea. Wacha aongee sasa.
Eh. Oh, ka.
Sasa acha niambie jamii yangu ukweli.
Ka.
Yesu Kristo ametusaidia sana kutoka 2007. Tulikuwa tunaomba Mungu atusaidie kutupea kiongozi, kiongozi ambaye amesimama na akisema kitu tunasonga mbele.
Makna los mara.
Mungu akatusaidia kwa hii miaka yote tumeumia, akatuletea mtoto wetu anaitwa George Natembeya.
Mtoto wenu Gachagua.
Saa hii sasa tunaendelea kutembea na yeye polepole. Sasa sikia, kule Western Region, unajua hawa watu wanielewi.
Wuon gi ni abroad ang'eye. En
Rigathi Gachagua ako na watu wake wanaitwa Wakikuyu. Mimi naongea kwa jamii yetu ya Western Region.
Ang'eye be nosedhi nyaka gire gi Doha.
Jamii yetu ya Western, kwa nini Western hakuna maendeleo?
En Canada.
Because sisi kura yetu tumekuwa tukipiga mahali watu ni mafailure. Watu ni mafailure. They cannot win presidency. And I want to warn our son George Natembeya. Don't make any mistake. Atuanze kutuambia ati hii maneno ya maji. My friend, tutakosana na wewe mbaya sana. Mimi nataka kuambia George Natembeya. Nataka kuambia George Natembeya. Ukitaka uongozi tafadhali jaribu kwa wale watu wamekuwa urais. Sisi kama jamii ya Western, George Natembeya ungana na Rigathi Gachagua na Wakamba tusonge mbele. Hatutaki utupeleke mahali tena tutaanza kuambiwa tibi mtialala. Hiyo kitu hatutafanya. Hatutafanya. So nataka kuambia mtoto wetu, mimi nampenda sana George Natembeya. Nataka kuambia George Natembeya, tafadhali, nimeona umekutana na wazee wa Vihiga, umefanya kazi mzuri sana. Ungana na hao wazee, wasikuambie kitu ingine. Safari ni moja.
Safari ni kuunganisha Waluhya 2027. Watoto wetu, nataka George Natembeya kuwe kwa meza. Wakati Kalonzo Musyoka atakuwa analeta masuala ya Wakamba, wakati Rigathi Gachagua atakuwa analeta masuala ya Wakikuyu, wakati Raila Odinga atakuwa analeta masuala ya Wajaluo, wakati William Kipchirchir Ruto atakuwa analeta masuala ya Wakalenjin. Hata sisi Waluhya, my friend, mmetuzoea sana. Sasa saa hii kwa hiyo meza George Natembeya atakuwa hapo akiongea masuala ya jamii ya Waluhya. Unajua, nasikia kuna watu hapa wa Musalia Mudavadi na Wetangula, failure people, they cannot win anything. So mimi nataka kusema jamii yetu, nataka kuambia George Natembeya, tafadhali, sisi kama jamii ya magharibi tunakuamini, lakini pia tunakupea onyo, usijaribu kutupeleka kwa huyo mtu anasemanga ati sasa nimeona mamba. Hiyo kitu sitaki. Ati sasa,
Bwana Spika, Spika.
wacha nimalize, wacha nimalize, wacha nimalize.
Spika. Hapana. Hiyo hapana.
Sasa namaliza.
Ah.
Sasa ati tunatengeneza ngazi. George Natembeya, huyo mtu akitengeneza ngazi atakuacha kwa mataa aenda akule. Sisi hatutaki mahali mtu anasema nimeona mamba.